Hizi kuna makundi mengi, makundi mengi sana ya kidini, makundi mengi ya kidini yapo kila sehemu katika dunia ya leo. Yaani ni kama kwamba kila uchao anatokea mtu, anaibuka mtu, mara aje anajiita mtendaji, mtenda miujiza mkuu, mara ajiite nabii mkuu, ajiite nabii bora, nabii wa miujiza, mtume mkuu, mtume bora kuliko wote. Na watu hawa wanapotokea wanatengeneza vikundi vyao vya imani, wanatengeneza tabia zao za imani, wanatengeneza utaratibu wao wa imani, wanatengeneza maisha yao ya imani. Na sasa katika vikundi au makundi haya mengi ambayo yamejaa kuanzia Afrika, Amerika, Ulaya, Asia, Australia na kwingineko kote, mpendwa, pamekuwa na unyanyasaji wa kiroho, ambapo watu wengi wameumizwa, wameumia katika hali hii ya unyanyasaji wa kiroho. Katika njia hizi hizi za unyanyasaji wa kiroho, kuna ambao wanabakwa, wanalazimishwa kushiriki tendo kwa nguvu, kwa kuwa yeye anajiita nabii mkuu, mimi ni mtumishi wa Bwana aliye hai. Kwa hiyo watu wengi wameishi na maumivu ya namna hii, maumivu ya namna hii. Na mpendwa, nataka nikwambie kwamba watu wengi wamenyanyasika, wamenyanyasika na wamenyanyaswa, wamenyanyaswa hapa katika mazingira ya namna hii. Na ndio maana wewe leo ni vema ukasikilize ujumbe huu wa leo, ili kwamba upate kujua uko katika kikundi gani. Kanisani unaposali, kiongozi uliye naye, je, ni mnyanyasaji wa kiroho au sio mnyanyasaji wa kiroho? Bwana Yesu asifiwe! Bwana Yesu asifiwe! Jina la Bwana wetu Yesu Kristo lipewe sifa na itukuzwe milele yote. Mpendwa, tumejaliwa neema tena na wakati mzuri wa kuwa pamoja sana dakika kama hii. Mpendwa, ni watu wengi ambao kwa saa hii na dakika hii ya leo hawako hai tena, na wengi wengine maisha yao yameshabadilishwa. Wao labda wamepoteza mkono, mguu, wengine wako vitandani, wengine wako ICU, Intensive Care Unit, wakipata matibabu wakiwa mahututi, hawajui kwamba kesho wataiona. Lakini sisi, mimi na wewe, tunaifurahia leo. Kwa hiyo tumtukuze Yesu Kristo siku zote. Haleluya! Jina la Bwana wetu Yesu Kristo lihimidiwe. Mpendwa, asipite dakika wala sekunde bila kumwambia Yesu, Yesu asante. Sio nabii, sio mtume, sio mchungaji, sio mhubiri yeyote. Japo naweza kuwa nimehubiri ukapokea wokovu, mpendwa, haimaanishi kwamba utanishukuru mimi. Anayepokea shukurani, sifa na utukufu na heshima ni yeye aliye hai, Baba yetu wa mbinguni, mpendwa, na ni kupitia mwana wake wa pekee Yesu Kristo aliye hai. Kwa hiyo acha nichukue nafasi hii na muda huu nikukaribishe Maana wewe ni familia moja, sisi wote ni wamoja tukiwa ndani ya Yesu Kristo. Haijalishi wewe ni mzungu, haijalishi wewe ni mtu Mwafrika, haijalishi wewe ni Mwasia, wewe ni mtu gani, haijalishi wewe ni mfupi, haijalishi wewe ni mrefu, haijalishi wewe una watoto, haijalishi wewe hauna watoto, haijalishi wewe haujaolewa, haijalishi wewe umeshaolewa, haijalishi wewe ni masikini, haijalishi wewe ni tajiri mkubwa sana, haijalishi wewe ni rais wa Marekani, haijalishi wewe sio rais, haijalishi wewe sio waziri mkuu, wewe ni waziri mkuu, wewe ni nani, haijalishi wewe ni mwanajeshi, wewe sio mwanajeshi. Haya yote mpendwa, hayafanyi tofauti yoyote. Sisi sote ni tukiwa ndani ya Yesu Kristo ni wana wa Mungu aliye hai. Na ndio maana napenda nikukaribishe ujisikie amani, tushiriki neno kwa moyo mmoja, kwa upendo na amani na furaha. Excuse me. Wewe usije na moyo wa kuhukumu, wewe usije. Unajua watu wengi kwa sababu ya usomi walionao, anakuja kusikiza neno akiwa na critical thinking kind of mind. Kwa hiyo anakuja, yani akija kuwa mchambuzi, umekosea wapi? Kithiolojia wangesemaje? Kinini wangesemaje? Je, una roho wa Mungu? Ndio swali. Una roho wa Mungu? Umeongozwa na roho wa Mungu? Pendwa, ninaposema hivi simaanishi kwamba usitumie na akili zako. Tumia akili, lakini akili zina kikomo. Sasa zinapoishia akili, unaona majibu bado yanatatanisha, lazima uende kwenye hali ya kiroho. Ndio pale unaingiaje kwenye hali ya kiroho? Maana wengi wenu mnakuwa confused, hamjui ni kufanya nini. Kwenye kuingia kwenye hali ya kiroho, pale umeshindwa kupata majibu ya kimwili, unaingia kwenye maombi, sio kumpigia mchungaji, mchungaji nipigie sala kubwa, yani rozari zote mpaka uzikatekate kwa kuniombea mimi. Hapana, wewe mwenyewe unaenda mbele za Mungu, unaanza kuongea naye, unamwambia Baba, najua mimi sio kitu na siwezi lolote, na hapa mimi najua nimefikia mwisho. Kwa hiyo tenda wewe, sema nami, nionyeshe, nitambulishe, nijulishe, niongoze, nisipotee, bali nibaki ndani yako. Kwa hiyo inakuwa ni kitu rahisi. Ukifanya hivyo ndio utafurahia uwepo wa Mungu aliye hai. Pendwa, nimeanza kwa kusema kwamba siku za leo, siku tulizo nazo mpendwa, ni hatari sana, ni siku mbaya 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 kweli kweli kweli, siku hatarishi hizo tulizo nazo. Kila uchao mara nabii fulani, mara aje nabii fulani, mara aje mtu fulani. Kwa hiyo watu wamechanganywa wakachanganyikiwa kweli. Walokole wanapotoshwa na wanapotea na wanapotelea mbali, tena ni kwa shetani, na unapotelea mbali ambapo hakuna yeyote anaweza hata kufikia wala kakupata kakurudisha kama sio yeye Yesu Kristo aliye hai, aliyekuja akakufia mimi na wewe msalabani, mpendwa, ili kwamba tuweze kufurahia wokovu na maisha tuliyo nayo ndani ya Yesu, Yesu pekee na sio mwanadamu mwingine. Pendwa, sio ndani ya mwanadamu, ni ndani ya Yesu Kristo. Sasa dunia ya leo ukiangalia, kuna makundi mbalimbali na madhehebu na dini za aina mbalimbali, na katika makundi haya pendwa, kumekuwa na unyanyasaji wa ajabu wa ajabu sana, na tena ni unyanyasaji wa kiroho. Na ndio maana mpendwa, katika siku ya leo Roho wa Mungu ameniongoza nikuletee ujumbe unaoongelea dalili au ishara, dalili za kiongozi ambaye ni mnyanyasaji wa kiroho. Dalili au ishara, yani dalili ukishaziona tu unajua huyu ni kiongozi ambaye ana unyanyasaji wa kiroho. Dalili za kiongozi ambaye ni mnyanyasaji wa kiroho. Ndio ujumbe nionao kwako mpendwa, maana watu wengi wameumia katika siku za leo mpendwa. Watu wengi sana hii leo wameumizwa na wameumia kweli. Wengi wanatesa, wanalia, hawana msaada wowote. Kwa nini? Kwa sababu najua mpendwa, hakuna jambo baya kama kuwa au kuishi katika unyanyasaji wa kiroho. Yaani ni pale mtu haujitambui, haujielewi, umefungwa, umekuwa mtumwa katika hali ya kiroho. Na hakuna jambo baya kama kuwa au kuishi katika utumwa wa kiroho. Huu ni utumwa ambao ni mbaya sana, maana wanaofanya hivi sio watumishi wa Mungu aliye hai, bali hawa wanamtumikia shetani. Shetani wametumwa na shetani, lakini sishangae wanasema jina la Yesu kwa sababu wana nia mbaya, wanatumika kwa hila na nia mbaya, wana hila za mwovu shetani. Ndio utumishi wao ulivyo. Kuna skendo moja ambayo imetanda sana hapa mitandaoni, inahusiana na mtumishi ambaye wengi wenu mnaamini kwamba alikuwa ni mtumishi wa Mungu au kutoka Nigeria. Huyo ni TB Joshua. Baada ya documentary ambayo ilifanyiwa research na BBC kitengo cha upelelezi, imekuja kugundulika kwamba japo wewe alionekana katika macho ya wengi kwamba ni mtumishi wa Mungu, na shida ambayo naiona siku za leo ni kwamba watu wengi wanaamini kwamba kuna Mungu katika maisha ya mtu, kwamba mtu anamtumikia Mungu. Wanaangalia miujiza. Mtu akishatenda miujiza au akitenda jambo jema, ndio wanasema acha bwana, huyu lazima awe mtu wa Mungu. Oh, mimi sijali watu wanamsemaje. Wewe macho yako ya kimwili hayaoni yaliyo ya kiroho, na ndio maana enda mbele za Mungu kwanza, pale ndio utapata kujua siri. Sasa huyu imejulikana kwamba amekuwa anawatesa watu sana, aliwatesa na kuwanyanyasa katika hali hii ya kiroho. Watu kama 30 au zaidi sijui wapo pale. Ukiangalia documentary, wewe ukienda ukifanya BBC, Google BBC au YouTube BBC, TB Joshua BBC documentary, utaona yote mpendwa, utaona hayo. Anyways, sasa watu wengi wameanza kutokea. Mtu yeyote akisema jameni, tulikuwa tunadokezea, tulikuwa tunasema, lakini kwa kuwa jamaa alitenda miujiza mingi, watu wanasema wewe lazima wewe atakuwa mtumishi wa Mungu. Wewe ishara, miujiza na maajabu isikufanye wewe kuconclude au kuamini kwamba huyu ni Mungu anatenda, maana na shetani anatenda miujiza. Hata mtumishi wa shetani anaweza kutenda miujiza. Anayetenda sio mwanadamu, anayetenda ni Yesu. Jina limesemwa, na jina la Yesu ni jina lenye nguvu.
Sasa ikitokea mtu yeyote unasema chochote, utaona watu wanasema ya kwao. Ni kwa nini? Wamefungwa ufahamu wao na uelewa wao. Maana wanasema kwa kuwa yeye alikuwa anatenda miujiza wa kusema jina la Yesu Kristo, oh, sijui ufalme hawezi kujifitini mwenyewe, utakuwa umeanguka, umebomoka, umefanyaje, hawezi kusimama. Hayo yote wewe. Ni neno la Mungu leo linatuambia kwamba tupime kila roho, na ni neno la Mungu leo linasema kwamba watakuja siku ile ya mwisho, wanamwambia Bwana, hatukutoa mapepo, Bwana hatukuwaponya watu, hatukutenda miujiza kwa jina lako. Sasa wewe ambaye una akili fupi, ambaye hauombi, wewe tunaangalia, nimeamini kwa kuona. Hiyo imani ya kuona ni mbaya, inanuka. Ndio ile ya Tomaso ile. Thomas anaambiwa na wenzake Yesu ameshafufuka kwa kuwa ni siku ya tatu, anasema siamini. Nakumbuka huyu Thomas alikuwepo Yesu aliposema kwamba nitafufuka siku ya tatu, lakini mjinga haamini, anasema mpaka nione. Sasa na wewe utapotea kiurahisi kiurahisi ukisema wakitenda miujiza nitaona. Maana anasema yule mnyama wa tatu akatokea akaona pembe kama za mwana kondoo. Yule ni mnyama mmoja kati ya ule utatu wa mpinga Kristo. Maana atakuwepo mnyama huyu atakaye kuja atende miujiza. Pendwa, hata ile wewe ambaye hujawahi kuona, labda amfufue baba yako au mama yako au mtoto wako aliyekufa, wewe niambie kama akili zako zinakwambia oh, kwa miujiza miujiza. Sasa wapendwa, lazima tufunguke macho ya kiroho, sio ya kimwili. Pendwa, usitumie akili tu za wanadamu. Yaani kila mtu ana mawazo yake, ana maoni yake, ana msimamo wake. Na ndio maana mambo ya Mungu siku hizi yameanza kuwa ni vurugu vurugu. Huyu aseme hivi, yule aseme hivi, huyu ahubiri hivi, huyu atende miujiza, huyu yani fujo fujo tu, confusion. Kwa hiyo watu wamechanganywa, wakachanganyikiwa, wakachanganyikiwa mpendwa. Sasa hii ya TB Joshua, watu anayesema lolote, watu wanaanza kumdefend, wao wanamdefend yeye, wanasema wewe usimseme huyu ni mtumishi wa Mungu, angalia tena miujiza, wewe sijui nini. Wengine mpaka wanadiriki kusema mimi sijui nini na nini, siangalia watu wanasemaje, na angalia yale alitenda. Wewe ni mwanadamu. Sasa kama alitenda, kwa nini alikuwa anakubali heshima anayostahiki Mungu anachukua yeye? Kama hawa manabii wengi wa leo na mitume wengi wa leo na wahubiri wengi wa leo wapo kila sehemu. Enda kuanzia Afrika Kusini, bado wapo wanadamu hata unajua kwa majina wakina Alfa Rukao. Yani mtu anakubali wewe, inama mbele yake, unaanza kugusa miguu yake, oh ndio baba, oh baba ndio, oh nitende. Hatendi mwanadamu, anatenda. Yani wanadamu ni wajinga wapumbavu kweli. Poresite oparekosi yarabasa hosikatatatabona. Yani wewe unakuwa mjinga katika mambo ya kiroho. Pendwa, hatuendi hivi hivi. Digrii yako ya kemia au ya biology au digrii yako ya sheria haina uwiano wowote au uhusiano wowote na mambo ya Mungu. Utapotea kiujinga ujinga. Digrii yako ya udaktari, we daktari wa kichwa, daktari wa saikolojia na PhD degree yako pendwa, haiendani na mambo ya Mungu. Digrii yako ya theolojia pendwa, haihusiani na mambo ya Mungu hapa. Kuwa kiroho, maana hata Papa Francis amesha sema wasajili au wabariki ushoga, ndoa ya jinsia moja. Wewe una PhD degree yako kumzidi Papa Francis wewe. Kwa hiyo wapendwa, tuwe macho, na ndio maana Roho wa Mungu amependa leo mpendwa, amependa nikuletee ujumbe huu wa leo ili kwamba upate kufunguka macho ya kiroho, akili za kiroho, masikio ya kiroho, na uishi zaidi na uenende na utumike katika roho na sio katika mwili. Unapojidai mimi nina degree, kwa hiyo utasema nini mimi sielewe? Najua kuchambua na kufafanua na kutafsiri na kufasiri na kueleza na nini. Watu wengi wanajiona hivyo. Mimi nikihubiri nikisema maneno watu wanaona ni point kubwa sana. Hapana ndugu, neno lazima lije na upako na uvuvio wa kimungu kupitia Roho wake Mtakatifu aliye ndani yetu. Na ndio maana ujumbe wa leo unakwambia ili kwamba wewe upate kuchunguza ili kwamba utambue, je, hapa kweli hakuna uwezekano wa unyanyasaji wa kiroho kutokea? Na utafanyaje? Utaangalia jinsi madaraka yalivyo katika kikundi chako ulipo, hicho kikundi chenu cha kiroho au cha kidini, hapo unaposali wewe, unaposali. Maana wengi wenu mmekuwa ni victims, yani mmekuwa vulnerable kwa mambo haya ya kiroho, kwa sababu wewe mtu anaonekana ni mtumishi, yani mpaka mnaanza kupiga magoti, ndiyo baba, ndiyo. Pendwa, sio hayo. Mimi sisemi kwamba tusiwatii watumishi, lakini sasa tuwachunguze walivyo, maana wanaleta unyanyasaji kwa kutumia nini? Neno au jina la Yesu Kristo. Na hicho ni kitu kibaya sana sana, na hili ni onyo japo na kufundisha wewe, ili kwamba ujikwamue na uondokane na utoke kwenye utumwa na unyanyasaji wa kiroho, na muonya pia anayetenda mambo haya. Pendwa, mimi najua watumishi wengi ambao walikufa, tena hata ukienda mitandaoni utawaona tu wapo waliotumika vizuri, wamemaliza, ni miaka mingi imepita, hakuna hata dosari hii ambayo tunasikia wanasema. Kwa hiyo unafikiri kwamba TB Joshua yani ndio angekuja tu kuonekana awe mbaya? Ni kwa sababu yalikuwa yanatendeka na yanatokea, yanatokea mpendwa. Kwa hiyo wewe kuanza kumdefend yeye ameshakufa, na wewe kumsema, watu wanaweza kusema oh, kumsema yeye haibadi, sio faida. Utamsemaje aliyekufa? Wanasema kwa sababu ya wewe uokoke, uwe na Yesu, usiwe na TB Joshua, usiwe na mimi, usiwe na mhubiri mwingine, uwe na Yesu Kristo aliye hai. Na hilo ndio tatizo la wengi, wapumbavu wa kiroho hawajui. Yeye nadhani mimi nikiendelea kuamini Joshua, yani basi nimeokoka. Hakuna wokovu ndani ya TB Joshua, hakuna wokovu ndani yangu, hakuna wokovu ndani ya Papa Francis, hakuna wokovu ndani ya mchungaji wako, hakuna wokovu ndani ya mwanadamu yeyote. Wokovu ni ndani ya Yesu Kristo. Mpendwa, sio muda mrefu nilikuwa naangalia chaneli yangu ya Facebook pale. Mimi niko naangalia tu, nikatokea nikaona nabii wa kike. Sikujua ni taifa gani, ni nchi gani, sikupenda kujua mengi, lakini alikuwa na walinzi, amevaa gauni lenye mpasuo hapa kwa mbele mpaka hapa kwenye mapaja, na kweli mtu huyo anaonekana ana wafuasi wengi kweli, wote wamesimama, wako wanamshangilia, anaingia nabii, wanajiita prophetesses, yani amevaa mpasuo na wanaume wamerinda kila sehemu. Wanadamu pumbavu huo mtauacha lini? Ujinga huo mtauacha lini? Auliza Bwana. Yaani ninyi kumshangilia Yesu Kristo Kumtukuza yeye. Neno la Mungu linatuambia wazi, nyumba ya Bwana sio nyumba ya kwenda kushangilia mwanadamu, ni sehemu ya kwenda kumwabudu Mungu aliye hai, kama ni sehemu iliyo sahihi. Excuse me. Lakini tatizo la wengi leo wanaenda yani kuangalia kama ni mashosho fulani. Ndio maana utaona watu warembo waingie kwenye hilo sema, watu wanasema ni kwa Mungu. Kwa Mungu wapendwa, hatuendi kusanii, hatuendi kuvaa uchi, hatuendi kufanya mambo ya kipagani pagani. Sasa kama watu mnaonyeshwa ubaya, unyanyasaji wa kiroho unaotokea, msianze kubisha. Kama wewe hajakupata, aliyeathirika na aliyeathiriwa yupo. Unajua hiyo inamuathiri kisaikolojia mpaka anaanza kuona Mungu ni mnyanyasaji, ni mtesaji. Na wengi wenu mnadhani kwamba Mungu kwa kuwa yeye ni mwenye uwezo na mamlaka yote, mnadhani kwamba Mungu ni mwenye mamlaka, yani anakuforce katika mambo, anaonyesha hali ya unyanyasaji. Hapana. Kama ingekuwa hivyo asingekuwepo mwanadamu anayetenda madhambi yake na Mungu akaacha, maana angekuwa anakuchapa fimbo, anakunyosha wazi, lakini Mungu sio wa namna hiyo. Sasa wa viongozi wananyanyasa watu katika hali ya kiroho, na wanakuwa katika hali ambazo mpendwa, lazima tuzitambue, au zipo dalili maalumu ambazo ukishazisoma utajua huyu hapa, ngoja ninyoshe miguu, natoa miguu, kichwa na mwili wangu wote naondoka. Na uende kwa Yesu, mwende kwa Yesu, mwache kwenda kwa nabii, kwa mtume. Hauji kwangu, hata kama umesubscribe na hata kama hujasubscribe, na kusihi kwamba usubscribe, upokee injili ya kweli. Unajua watu wanataka wapate wafunguliwe kutoka kwenye laana za ukoo, kwenye laana za sijui za umasikini, sijui nini, mambo ambayo watu wanasema na hana mwelekeo wote na msimamo wote. Watoke kwenye shida ya ndoa. Utatokaje kwenye haya yote? Hauna Yesu Kristo, haiwezekani kamwe. Na ninawaambia siku zote, nitasema hii kwa sababu ninaamini, maana neno la Mungu linaniambia wazi, unataka kuwa huru, uhuru wa kweli unapatikana ndani ya Yesu Kristo aliye hai na sio sehemu nyingine. Sio kwamba amekuombea lakini wewe Yesu hamtaki. Unataka muujiza wa Yesu lakini Yesu hamtaki. Wanadamu wajinga kweli, wajinga. Unataka Yesu akuponye, wewe hamtaki. Pendwa, Yesu hajaja eti kwa ajili ya uponyaji. Hapana. Lengo la Mungu la kumtuma Yesu, pendwa, ilikuwa kwamba wewe upokee wokovu, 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 mpendwa. Sasa ndugu, acha kwanza tusome tabia au tuone tabia na mwenendo wa kiongozi, kiongozi wa kweli ambaye sio mnyanyasaji, pendwa, ambaye sio mnyanyasaji. Maana haya makundi yaliyopo mpendwa, kuna unyanyasaji wa kila aina, na sisemi kwamba ni makundi yote ya kidini ya kidini, hapana. Kuna makundi mengine ambayo kweli kuna unyanyasaji, lakini bado sio mkubwa kivile. Kuna mengine hayana, na mengine sasa yamepitiliza, na hasa hawa wanaokuja wakitenda miujiza mingi ya ajabu ajabu. Wauzie maji, wape pesa, wafanyeje? Pendwa, tukasome neno kwanza hapa katika waraka wa kwanza wa Petro 5, tunaanza mstari wa kwanza. Waraka wa kwanza wa Petro 5 tunaanza 1 mpaka 3. Tasoma maandiko matakatifu katika jina la Yesu Kristo. Anasema hivi: Tutamalizia mstari wa 3. Anasema hivi: nawasihi wazee walio kwenu, mimi niliye mzee mwenzi wao na shahidi wa mateso ya Kristo na mshirika wa utukufu utakaofunuliwa baadaye. Lichungeni kundi la Mungu lililo kwenu kwa kulisimamia, si kwa kulazimishwa, bali kwa hiari, kama Mungu atakavyo, si kwa kutaka fedha ya aibu, bali kwa moyo, wala si kama wajifanyao mabwana juu ya mitaa yao, bali kwa kujifanya vielelezo kwa lile kundi. Amina. Mpendwa, anawaambia walio wazee, wale wanaowaongoza, anaweza kuwa ni nabii, mchungaji au askofu, yeyote anaambiwa jinsi ya kuongoza, ya kuwa kiongozi. Anasema wewe usifanye kama wewe ndio Bwana, yani wewe mwenye mamlaka yote yote yote. Anasema wewe mpendwa, na usiende kwa kutaka fedha. Najua, na ndio watumishi wengi walivyo. Wengi wameanguka siku hizi, na siangalie usoni kwako au uso wako wewe ni nani. Nakwambia live, utachagua mwenyewe, maana nisipokuambia hii itanihukumu mimi mwenyewe, maana nimeitwa nikahubiri na niseme ukweli kweli kweli ulio wazi. Anasema sio kwa kutaka fedha ya aibu, bali kwa moyo. Kwa hiyo yani, ndio maana neno la Mungu tuambia mpendwa, mchungaji wa kweli ambaye ni Yesu, neno la Mungu atuambia wazi kwamba yeye yuko radhi kutoa uhai wake kwa ajili ya nini? Ya kondoo, ya kondoo. Sasa mpendwa, tuangalie ni dalili zipi ukiziona utajua kwamba hapa niko sehemu ambayo sio sahihi. Hakuna Mungu, japo Mungu anasema na Yesu, nasikia jina la Yesu Kristo, utajua hii sehemu sio yenyewe, sio yenyewe mpendwa. Nimeshakwisha kuambia kwamba mpendwa, watu wa namna hii, watu wa namna hii ambao ni viongozi wanyanyasaji wa kiroho, dalili zao, dalili za viongozi ambao ni wanyanyasaji wa kiroho, mpendwa, utaona kwamba kuna kitu tunaita systemic spiritual abuse, na hii inatoka kwenye madaraka yalivyo ndani ya kikundi hicho chenu, au iwe ni organization ipi. Wewe ndio unajua sehemu ulipo na mahala au mahali sehemu unaposali, utaona jinsi muundo ulivyo, muundo wa uongozi wa kidini hapo ulivyo. Maana ukishaona muundo yani ulivyo hapo wa hiyo organization ya kidini yenu hiyo, ukishaona hicho mpendwa, ndo kitu cha msingi sana kitakachokusaidia kuona kwamba hapa kuna shida, kuna shida. Sasa dalili ya kwanza ambayo utaiona kwa viongozi ambao ni wanyanyasaji wa kiroho ni hali ya mabavu au Wanaendesha huduma kimabavu. Kimabavu mpendwa, tasema kimabavu namaanisha nini? Ni kweli, ni kweli mpendwa. Yaani yeye anaamini yuko juu yenu ninyi wote kimabavu. Anakuambia kwamba Mungu anaongea tu na wale walioko huku juu huku. Kwa hiyo wewe mtu wa kawaida, average person, average a church member, anaona kwamba wewe, au anawahakikishia kwamba Mungu hawezi kutenda miujiza kupitia wewe. Huo nao, hizo ni dalili za kiongozi au viongozi walio wanyanyasaji wa kiroho, wa kiroho, wa kiroho. Kwa lugha nyingine nakwambia kwamba Mungu hawezi kuongea na wewe, yaani ni wale wakubwa tu. Kwa kuwa mimi ni askofu, kwa kuwa mimi ni mchungaji, mimi ndio nabii, kwa hiyo Mungu hawezi kuongea na wewe. Haya ni mabavu. Lakini anatumia jina gani? Anafanya kwa jina gani? Na watu wengi wamenyanyaswa hapa, wameumizwa kweli, wameumizwa. Pendwa, leo tutaongelea dalili chache na somo hili litaendelea zaidi, lakini nataka nikuonyeshe mabavu. Mabavu, wana mabavu hawa tunawaita kwa Kiingereza authoritarian, authoritarians. Kimabavu, yani yeye sio kwamba atakuja kupiga fanya, hapana, lakini atakuonyesha kwamba wewe hauwezi kuongea na Mungu, wala Mungu hawezi kuruhusu ufanye chochote yeye akiwepo pale. Authoritarian, mabavu hayo, na hao ni mashetani kweli. Mimi nasema hivi, hao ni mashetani kweli, maana wewe na mimi tunaruhusiwa, yani tuna ruhusa ya kwenda kwa Mungu moja kwa moja bila kupitia mtu mwingine. Tunafika mpaka kwa Mungu, tunasema hodi, tunaingia kama una Yesu wa kweli. Lakini watu wanakuwa namna hivyo, hao watu. Na huyu mtu atakwambia mimi, atakuwa anawaambia mimi nimechaguliwa, nimeitwa na Mungu mwenyewe, na Mungu ndo ameniweka. Sasa na wewe unaweza kuniambia sasa, wewe unayehubiri hausemi kama Mungu ndo amekuchagua. Ameniita na mimi nimtumikie Mungu, kama vile na wewe anaweza kuita na kuchagua ukatumika. Kwa hiyo sio kwamba kwa kuwa Mungu ameniita mimi kwamba niko bora zaidi ya wewe, hapana. Lakini huyu mtu ambaye ni mtumishi, ambaye ni mnyanyasaji wa kiroho, anakuonyesha kwamba yeye, yani anakwambia nimeitwa na Mungu. Kwa hiyo yani hana mtu mwingine ambaye anaweza hata kusema lolote, ni yeye na Mungu. Kwa hiyo anachofanya, hii hali ya kusema ameitwa na Mungu, anakumaanisha kwamba yeye anachofanya yani ni kama vile Mungu ndo anafanya mwenyewe mwenyewe. Kwa hiyo hata akifanya yasiyoendana na Biblia, maandiko matakatifu, hauruhusiwi kusema chochote. Hauruhusiwi, hauruhusiwi mpendwa, hauruhusiwi. Alafu yeye atakwambia kwamba yani yeye anaongea badala ya Mungu. Akiongea ni kama vile Mungu anaongea. Kwa hiyo wewe utakachofanya lazima umsapoti, endana naye, kubaliana naye, na lazima utii ninyi. Anaambia hakuna swali, nimemaliza. Na watu wanadhani kutii watu wa namna hii ndiko kumtii Mungu. Msipochunguza, msipoangalia, Mtakuta mnamtii shetani badala ya Mungu. Naambia leo, nakwambia siku ya leo mpendwa, siku ya leo ambayo ni ya tarehe 14, Jumapili ya tarehe 14 ya mwezi wa Januari mwaka wa 2024. No juma huu nakwambia kwamba msipochunguza vizuri utajikuta unamtii shetani. Wewe unafikiria kwamba ni mtumishi wa Mungu, kumbe hawa ni mawakala wa shetani kutoka kuzimu. Hey, kutoka kuzimu. Mpendwa, hapa ukisoma neno la Mungu katika Mathayo Mtakatifu 23 na mstari ule wa 12, neno la Mungu linatuambia kwamba na yeyote anayejikweza atadhiriwa, na yeyote anayedhiriwa atakwezwa. Kwa hiyo anayejiinua, anayejionyesha kwamba yeye ni wa hali ya namna hii, ndo atashushwa. Na ndio maana usije ukashangaa kwamba mfano huyu mtumishi ambaye wengi tunamjua kwamba alikuwa mtumishi wa Mungu, anaonekana alijikweza sana sana, na ndio maana sasa anashushwa. Haimaanishi kwamba wewe umekufa hauwezi kushushwa thamani. Inawezekana mpendwa, kama ulitumika vibaya na kwa nia mbaya katika ufalme wa Mungu, mpendwa, unashushwa na hapa duniani watu wapate kujua na kuona na kuyajua matendo yako yaliyojificha. Maana wengi hata watumishi wana matendo maovu mabaya yananuka wakiwa wamejificha, yale hata wewe uliye wa karibu sana hata hauwezi kuyaona hata siku moja. Sasa nakwambia huyu kiongozi ambaye ni mnyanyasaji au mnyanyasaji wa kiroho. Pendwa, narudia tena, hakuna jambo baya kama kuishi maisha haya ya kunyanyaswa katika hali ya kiroho. Maana watu tunajua Mungu ni pendo. Sasa mtu unajua tatizo kubwa lilipo ni hawa watu ambao wanaenda eti wawe mitume wa mtu ambaye ni mtu mkubwa, hasa ambao wameshakuwa maarufu, wahubiri sana, amini, wahubiri maarufu wenye vimakanisa vikubwa sana ambavyo vimejaa mbuzi na sio kondoo. Sasa watu wa namna hii, kuna kuona na watu ambao ni wajinga, wanaenda eti waende kuwa yule mtu awe baba yao wa kiroho, awe mama yao wa kiroho. Hebu fikiria kama mtu anasema mnitafutie mabinti ambao bado ni bikira. Unasemaje mabinti ambao ni bikira? Ndio Mungu alikwambia kwamba ni watumishi. Eti uzinzi unaanzaje? Uzinzi unaanzaje? Sasa tatizo lilipo ni hawa watu ninyi mnaoenda eti watu wa namna hii wawe baba zenu wa kiroho, mama zenu wa kiroho, yani mlelewe chini yao. Hata Mungu hajakwambia wewe, lakini kwa kuwa umeona ile miujiza anatenda, ndio unaenda, anakurushia mapepo. Umefika pale, umeenda kwa tamaa ile, umevutwa na mapepo yake, unaenda, amesha kusoma na anakuelewa. Unafika pale anaanza kukuita na unakuja kweli, anakwambia sasa hautaenda sehemu yoyote ile, sehemu yoyote ile. Na ndio maana nataka nikwambie dalili ya pili ya viongozi ambao ni wanyanyasaji wa kiroho. Dalili ya pili mpendwa, ni anakufanya au anakutenga. Mtu wa namna hii au viongozi wa namna hii Anakutenga, anakutenga, anakutenga na watu wote, hata familia yako. Kama wewe ni mtoto una wazazi, anakutenga na wazazi wako. Anakwambia, hata kukwambia, anakwambia kwamba hauruhusiwi kuwa na urafiki wowote nje labda ya kikundi, ya kundi lile au ya dhehebu lile. Hauruhusiwi kuwa na marafiki au niseme uhusiano. Naposema uhusiano, pendwa, sio uhusiano wewe kama unavyofikiria kwenye akili yako, yaani kuwa na labda na contact tuseme na watu nje ya nani ile ya kundi lile. Watu wa namna hii wakimbieni, hata kama umesikia leo na umejua wewe kunaenda pale, omba kesha kuanzia leo, mwambie Mungu Yesu akuokoe, akuondolee vitu ulivyolishwa wewe. Kuna vitu ulishawekewa pendwa, na watu wengi mnawekewa vitu hivi. Kumbuka watu wale pendwa, siku hizi kama watu hamjui, mambo haya giza yanaweza kufikia wewe hata ukiwa unaangalia kwenye njia hii ya YouTube, ya mitandao ya kijamii, mambo ya giza yanaweza kuathiri wewe kama haujui. Kama haujui hilo mpendwa, na wengi wenu mko katika hali hiyo hiyo. We mtu eti anamtetea TB Joshua, wewe una akili? Baada ya kuipigania Injili, baada ya kupigania wokovu wako, umalize mwendo salama. Hakuna atakayebeba msalaba wa mwingine na mizigo ya mwingine, ni msalaba wako na kifurushi chako. Twende. Yule ameshamaliza ya kwake, yameisha. Wewe badala ya kusema sasa, kama huyu inasemekana amemaliza vibaya, na hawa wanasema, ende kwa Mungu, mwambie Mungu, nionyeshe, nisaidie, nisamehe, nimalize mwendo sio usalama. Wewe unaanza mnatetea ya ajabu ajabu. Pendwa, kuna viongozi ambao ni wanyanyasaji wa kiroho, na hili ni jambo baya sana, baya sana. Mtu anaona ana mamlaka na kweli anakuwa ni mabwana, wanafanya kama mabwana juu yenu. Yani yeye yuko hivi, yani wao wanajiona ni bora ninyi. Anakwambia mimi Tony nimechaguliwa na Mungu, Mungu, Mungu. Na ndiye ameniweka hapa, nimechaguliwa, nimeitwa, nikawekwa na Mungu. Kwa hiyo nikiongea kama vile Mungu anaongea. Na hapa sasa wewe unaenda, unajua watu wengi wamekuwa wajinga na pumbavu, wananyanyaswa katika hali hizi. Anaenda eti amekuwa disciple wa yule mtu, anakuwa kama vile mitume, wanakuwa mitume wa yule mtu, labda ni nabii, labda ni mtume mwenzao, lakini ni mtume ambaye yuko juu ya mitume wengine. Sasa wale ambao ni mitume wadogo, mara wamuramberambe miguu, yani anavua nguo, anavua chupi, wanamalizia wanamvua hata chupi, wanamvua socks, yani kila kitu wamuogeshe. Hebu fikiria wapendwa, niambie kweli, huo si upumbavu? Si ujinga huo? Huo si ujinga kweli na upumbavu wa kiroho? Yesu atuonyesha mfano mzuri. Unajua Yesu alimuita Petro, akamuuliza Petro, unanipenda? Petro akakubali. Akamuuliza sasa, wachunge au watunze, walishe watu wangu. Akamuuliza tena mara pili, akamuuliza na mara ya tatu, anamwambia vile vile kwamba fanyeje? Yeye wahudumie kondoo au alishe chakula bora. Sasa watu na wachungaji Hawataki hata kuhubiria haya mambo kwamba dunia jameni iko pabaya sana. Hawa watu wanaotenda haya wanasema huko ni kumsema mtu mwingine. Wewe Elia alikuwa anawakonfront hao manabii wa uongo wa Baali. Sasa wewe utashindwaje kuwapa chakula sahihi na kuwaonya na kuwaelekeza na kuwakemea kondoo zako? Eti mnachotaka watu watoe tu, mfungue makanisa na matawi na nini, mambo kama haya. Excuse me, matawi fungueni, lakini watu hata hawajui giza ambalo limetanda katika dunia yote. Wanaishi mwisho wa siku wanajikuta wako kwenye unyanyasaji. Unyanyasaji. Hebu fikiria, mtu anakwambia wewe anakwambia mtu kwamba ukiwa na uhusiano wowote na watu nje ya kile kikundi, kwamba ile ni jambo baya, kwamba ni kitu cha kukuharibu. Hujaona kama huyu mtu ana brainwash kisaikolojia, brainwashing you, anakwambia mambo kama haya, na wewe umekaa pale unasema ni mtumishi wa Mungu. Mtumishi wa Mungu. Mungu gani? Mungu gani? Unajua watu mpaka leo hamtambui Mungu. Wanajua kwa kuwa Mungu ni mwenye mamlaka na uwezo wote, kwamba ni Mungu ambaye yani analazimisha mambo au anakufanya wewe ufanye usiyoyapenda. Hapana. Na ndio maana mimi huwa nawaambia siku zote, watu wanadhani kwamba Yesu akija huenda atakuja, sawa, atakuja kuhukumu dunia, sio kama ile hukumu na paa pale sijui nini na nini. Hapana, maana wewe mwenyewe unajua ulipo wewe ulipo unajua una Yesu au una nabii, yani una Yesu au hauna Yesu. Na kama maana ninavyoona siku za leo watu wengi hawana Yesu, ila wana manabii wao, wana walimu wao, wana mitume wao, wana maaskofu wao, wana wachungaji wao, mambo kama haya, ila Yesu ndo mmekosa kwenye maisha yenu. Wengi mmekosa. Sasa mtu anakwambia, yani wewe kuwa na uhusiano na watu wengine kwamba ni jambo baya halafu ndio anakwambia kwamba wewe umeenda pale, unataka wewe ni mmoja wa mitume wa yule mtu nabii au mtumishi fulani, anakwambia ye, mtaishi humu ndani, hakuna kwenda nje, nje ni kubaya sana, yani huko kuna dhambi za ajabu, kuna majaribu. Kwa hiyo mkienda huko mnaweza kuambukizwa. Sasa unashangaa Yesu amesema tukahubiri Injili, sasa wewe utakaa mule mpaka lini? Yaani watu ndio unasikia mtu eti nimekaa kwa TB Joshua eti nikiwa chini ya uongozi wake miaka 10. Wewe ni mjinga kweli. Unaniambia kabisa Mungu alisema na wewe akwambia nenda ukae chini ya uongozi wa mtu au ureze akulee yule mtu miaka 10. Mungu kabisa alikwambia wewe. Yaani dunia hii wanadamu, yani kwa kuwa wameona ni mtu maarufu, na hichi ni kitu ambacho kinawapoteza watu wengi, wanapoteza mwelekeo kwa sababu ya mambo kama haya, wanayaona yanayoonekana kwa macho haya. Huo anatenda muujiza ni hatari. Ona, ona, ananyosha, apiga hivi, watu wanaruka kama sisi, kama mende. Mtu anapiga hivi. Hii miujiza ya kupiga buti mliziona wapi? Au anafanya hivi, anafanya kitambaa na kitambaa, akifanya hivi akizunguka, Watu mnaruka kama mende, mnaanguka huko, mara watu wanarushia mapepo. Yaani wewe ulikuwa mtu mzima, anakurushia vile vitu vinakuchekecha, vinakuzungusha, vinafanyaje? Eti mnaona ndio miujiza. Miujiza gani wapendwa? Miujiza haitendeki namna ile. Hebu soma kwenye Biblia, uliona wapi Yesu alikuwa anapita watu wana akitumia kitambaa hivi, unaambia watu wote walikuwa wanaanguka. Yaani mtu from nowhere amekuja na upako wa ajabu, wa ajabu, miujiza ya ajabu ajabu. Sasa watu akishaona yale, oh, look at that, anaona macho yako, oh, huo muujiza huo, ha, hey, ni mtumishi. Wanaanza kukimbia. Yaani akishasikia kutoka kwa rafiki yake, anaenda kukopa pesa benki, aende Afrika Kusini, anaendea muujiza. Anakopa benki kutoka hapa Amerika, anakimbia Nigeria kwa TB Joshua au kwa Alpha Lukau Afrika Kusini, anaendea muujiza. Anatuma pesa, mtu yuko Rwanda, yuko Burundi, eti wamwombee, ndio wanaanza kumwambia toa pesa hii. Kweli wapendwa, Mungu mimi naye muamini sio Mungu wa namna hiyo. Naamini kama Mungu anasikia kila mtu. Tatizo ni dhambi mlizo nazo. Maana pendwa, kitu pekee kinachokufanya wewe uwe mbali na Mungu hata ukiomba ni dhambi zako. Hakuna jambo lingine linalokutenga mbali na Mungu, ni dhambi. Na wengi wenu mnaimba kanisani, mnahubiri kanisani, lakini dhambi mnazozitenda, asikwambie mtu, ni giza, ni giza, ni giza kweli, ni giza. Kwa hiyo Mungu huyu tunayemhubiri, Yesu huyu ninayemtangaza kwako leo, pendwa, alituambia nitafuteni. Yaani ukimtafuta anapatikana. Sasa hajasema kwamba mtafute kwa kukimbia kwa wanadamu wengine, hapana. Unajua, tunaposema kutafuta Yesu sio kama amepotea, lakini nataka nikupe mfano. Umepoteza kitu hapa kabisa, unajua wewe kwa maeneo haya, halafu ukakosa kile kitu, labda ni pesa uliyokuwa nayo. Pendwa, hautoki hapa na kwenda kuuliza watu, lazima utajua sehemu ya kumtafutia, ya kutafutia ile pesa, ya kuitafuta. Sasa na watu wengi siku za leo hawajui jinsi ya kumtafuta Yesu. Wanadhani kwa kuwa yule ni mtenda miujiza, ngoja niende kumtafuta Yesu, atakuwa ile sehemu tu. Yaani wanasahau kwamba wao wenyewe ndio hekalu la Roho Mtakatifu. Kwa lugha nyingine, Mungu Baba, Mungu Mwana na Roho Mtakatifu wanakaa, wanaishi ndani yako, lakini ukishatenda dhambi, forget about Roho wa Mungu mpendwa, hawezi. Kwa hiyo wengi wenu mnafanya mambo hayo, dhambi mnazificha. Hata watumishi hawa, wanyanyasaji hawa, viongozi wa kiroho ambao ni wanyanyasaji wa kiroho, hawa watu wanaficha dhambi hizo, wanahakikisha hakuna yeyote anayeweza kutambua au kugundua kama wanatenda mambo kama haya. Kwa hiyo yanakuwa ni mambo ya gizani, ya gizani. Wewe unaweza kuwa umekaa pale miaka na miaka, itakuwa vigumu kugundua mpendwa. Sasa wanakwambia hayo. Kwa hiyo huyu mtu ambaye ni kiongozi wa kiroho, aliye mnyanyasaji wa kiroho, pendwa, anakwambia kwamba Upunguze na mwisho wa siku ukate kabisa mawasiliano na familia yako na marafiki zako na watu wengine wa duniani au wale watu ambao wako nje ya sehemu ile. Kwa lugha nyingine, hautakuwa na mawasiliano yoyote, kama ni simu, kama ni laptop. Anakuambia mambo haya hutaki kuwa nayo, wewe ubakie chini yake, anachosema yeye, listen and follow. Ndio anakuambia watu hawa ukishawaona au hata kupa simu ni kwa muda fulani, anakuambia pigia wazazi wako, waambie kama ni mzima, tena utakuwa pale na yeye yuko pale anasikiliza. Wanakuuliza vipi vipi, una uhuru hapo wazazi? Anakwambia waambie ndio ndio, Anakwambia sema ndio, au ukisema hapana atakutesa. Wana mambo haya wapendwa, sio ya kutunga. Haya ni mambo ambayo yapo na hata yanaonekana wazi. Ukishaona watu wanamwinamia mwanadamu hivi, ujue pale kuna shida. Ukishaona mtu anajiona wa thamani sana na mtenda miujiza sana hata kupita Yesu. Maana watu wengine bado wana confusion, wanajua kwamba si neno la Mungu linasema kwamba tukimwamini Yesu tutatenda miujiza hata zaidi na ile aliyotenda. Ni kweli, lakini hauwezi kuitenda bila kupitia jina lake. Kwa hiyo wewe hautendi, anayetenda ni yeye. Maana ukitumia jina lingine lolote, na ndio maana hatutendi muujiza kusema oh, Mungu ninayemwamini akuguse, akubariki, akuondolee. Wewe, achia hapo, achia hapo. Na hii huwa naisemaga siku zote, lakini sijui kama mnafuatilia. Wapo watumishi wengi anakwambia Mungu ninayemtumikia, Mungu ninayemwabudu. Wewe sema nini? Mungu ninayemtumikia, ninayemwabudu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Hehe. Na usema hapo ndo sasa, maana nikisema jina lile anasema juu mbinguni na duniani na kuzimuni, hakuna jina lenye nguvu na uweza zaidi ya jina la Yesu Kristo, jina la Yesu Kristo aliye hai, aliye hai mpendwa. Sasa mtu kama huyu mpendwa, anakwambia wewe usiwe na mahusiano na watu wengine wa nje, lakini excuse me, lakini sasa tusome maandiko matakatifu, tuone maandiko matakatifu yanasema nini kuhusu mambo kama haya au watu wenye roho za namna hii. Kweli anapokuambia hayo ni sahihi kutokana na maandiko maana hao watu pia pendwa, wanakuwa ni wa ajabu ajabu. Tutasoma katika Timotheo, waraka wa kwanza wa Timotheo, waraka wa kwanza wa Timotheo sura ile ya 5, sura ile ya 5 na mstari wa 8 hapa. Pendwa, tusome maandiko matakatifu katika Timotheo wa kwanza, Timotheo wa kwanza hapa, waraka wa kwanza wa Paulo kwa mtume Timotheo 5 mstari ule wa 8 anasema hivi. Tasoma maandiko matakatifu katika jina la Yesu Kristo. Anasema hivi: lakini mtu yeyote asiyewatunza walio wake, yaani wale wa nyumbani mwake hasa, ameikana imani, tena ni mbaya kuliko mtu asiyeamini. Anasema mtu yeyote asiyewatunza wale wa nyumba yake, yaani wale wa nyumbani mwake hasa, anasema umeikana imani. Sasa imagine mtu anakuambia usiwe na mawasiliano na familia yako, watoto wako, wazazi wako, mke wako, eti wewe uko chini ya uangalizi wa nabii. Hebu fikiria mpendwa, anasema umeikana hata imani. Hey, si mnasema maneno ya Paulo mengine ndio mnachukulia tu. Anasema hapa umeikana imani. Imani mpendwa, na wewe ni mbaya hata zaidi ya yule asiyeamini. Yaani wewe ni mbaya, mtu mbaya, mlokole mbaya zaidi ya asiyeamini. Ni wewe ambaye umeshindwa kufanyaje? Amesema asiyewatunza, asiyewatunza. Sasa nakuuliza mpendwa, hapa ulipo wewe una mtu wa namna gani? Uko chini ya uangalizi wa mtumishi wa namna gani? Ni wewe anayekwambia, wewe ukimwambia hii anakwambia wewe Mungu hawezi kutumia mpaka labda mpaka mimi nikuruhusu. Yaani yeye akuruhusu ndo anaona Mungu atatenda, atatenda. Sasa mpendwa, tuangalie dalili ya tatu, na ndio tunamalizia hapa na ujumbe huu utaendelea tena. Dalili ya tatu mpendwa, mtu huyu au mtumishi kiongozi wa namna hii anakuwa ni mbaguzi. Watu hawa mara nyingi wanawachukulia watu kulingana na hadhi walionayo, yani cheo au madaraka mtu walionayo katika jamii, au mfanyakazi wa serikali au wale watu matajiri. Unakuta ndani ya makanisa yao wamekaa viti vya mbele, yani kuna watu viti vya mbele kama vile VIP, halafu watu yani wamefanya hivyo. Makanisa haya ni ya kishetani. Ndani ya ufalme wa Mungu hatufanyage hivyo, hatufanyi hivyo mpendwa. Wanawabagua, halafu yeye anakuonyesha yani, au anapromoti sana mambo ya yani ya kimadaraka, yani akuonyeshe kwamba yani yeye katika kanisa ndio mwenye mamlaka tu, wengine yani sio kitu. Na ndio maana utakuta kwamba watu wa namna hii wanaona ninyi kwamba ninyi wadogo, watu wa chini, kwamba hata mahitaji yenu sio ya muhimu sana au sio ya lazima sana, lakini ya kwao ndio ya muhimu, kwamba watunzwe wao, mfanye kila chochote anachosema. Anakwambia mtunze mtumishi wa Mungu. Hawa wapendwa, muwakimbie. Hawa sio watumishi wa Mungu aliye hai, ni viongozi wa kiroho ambao ni wanyanyasaji wa kiroho. Ni watu kama hawa. Anaona hivyo yeye. Na ndio hapa, ngoja tumalizie hapa neno la kumalizia katika Luka hapa. Tusome Luka, tusome katika Luka mpendwa. Luka sura ile ya 20, Luka mtakatifu 20 mstari wa 46 hapa. Mstari wa 46 anasema hivi. Luka mtakatifu 20 mstari wa 46 anasema hivi. Anasema, jilindeni na waandishi awapendao kutembea wamevaa mavazi marefu na kusalimiwa Masokoni na kuketi mbele katika masinagogi na viti vya mbele karamuni. Kwa hiyo nakwambia ujilinde na watu wa namna hii, tujilinde. Na wewe nakwambia siku ya leo mpendwa, hao watu wanaotaka hao wapewe heshima, hao wasalimiwe kwenye masinagogi, masokoni huko, yani waheshimiwe wanapoenda kote, yani waone wamevaa mavazi marefu. Anasema tujilinde na watu wa namna hii. Na ndio maana mpendwa, siku ya leo neno hili limekujia wewe upate kuwatambua hawa viongozi wa kiroho ambao ni wanyanyasaji wa kiroho, wamejaa kila sehemu mpendwa. Wao mpendwa, wanakwambia mahitaji yako sio ya muhimu, wao ndio watunzwe kwanza. Lakini mchungaji wa kweli ni yule ambaye yuko tayari kutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo, yule anayewalisha kondoo chakula, chakula bora, chakula cha uzima. Pendwa, yule ambaye yuko tayari kutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo, yule ambaye hachambui, habagui watu kwa vyeo, wewe umevaa vizuri, wewe unaonekana una pesa, wewe sijui unaonekana ni mtumishi wa serikali, wewe sijui. Hawa watu wa namna hii sio watumishi wa Mungu, hata wale wanaopeana vyeo kwa sababu yule ana cheo hivi na hivi. Mpendwa, hao nakwambia hivi sio watumishi wa Mungu aliye hai. Kwa hiyo iweni macho wapendwa, ili kwamba msipotee mkaikosa mbingu. Mpendwa, ukumbuke kuwapa ndugu na jamaa na marafiki ujumbe huu, na ubarikiwe kwa kupokea maneno haya katika siku ya leo, na kubariki katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Amina.